Baadhi ya taarifa tulizokuandalia awamu ya saa 7. Upasuaji wa mwili wa Rita Waeni aliyepatikana amekatakatwa vipande mtaani Roysambu wafanyika leo katika hifadhi ya miili ya City. Mahakama ya rufaa yabatilisha amri ya mahakama kuu iliyopinga kubuniwa kwa mpango wa kubuniwa kwa bima mpya ya kitaifa ya afya ya SHIF japo kwa masharti. Na watu watatu wafariki dunia katika ajali ya barabarani katika eneo la Githioro kwenye barabara ya Nyahururu kuelekea Nakuru. Kwa namna hiyo na kukaribisha popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako kuhusiana na taarifa zetu inakubalika. Upasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor hii leo amefanya zoezi la upasuaji kwa mwili wa Rita Mweni ama Waeni uliyepatikana katika eneo la Roysambu hapa jijini Nairobi ukiwa umekatakatwa vipande vipande. Huenda mauaji ya Waeni yalikuwa ama muuaji wa Waeni alikuwa na uzoefu zaidi wa kufanya vitendo hivyo kama nama, kwani alifichua hatua kali za kuficha ushahidi. Vipimo zaidi vimepelekwa katika maabara ya serikali ili kubaini kiini ama jinsi ambavyo Waeni aliuliwa.
I found was it was a young girl who had her body disarticulated. There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. There was also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death. We've taken samples for analysis. One thing also we saw is that this person who did all this also tried to clip up the fingernails for reason which I might not be able to know. And to us as scientists, when you see fingernails clipped away, we think probably it's a person who tried to hide evidence so that now we are unable to get his DNA from this victim. So we've taken samples which are going to be taken to the analyst for further analysis so that the police, we can help the police to further try to apprehend the persons who did this. Yes.
Ni taarifa ya kuhuzunisha tunatumai kuwa haki itatendeka. Kwingineko ni hafueni kwa serikali baada ya mahakama kukata rufaa kuruhusu utekelezwaji wa sheria mpya ya afya ikiwemo sheria ya bima ya afya ya jamii SHIF. Hata hivyo, mahakama imetoa masharti makali kwani kuna maswala matatu makuu yanafaa yatatuliwe kabla ya mpango huo wa bima kutekelezwa kikamilifu. Mojawapo ni sheria inayozuia Wakenya kupata huduma za afya kama malipo si kikamilifu, kutambuliwa kwa Wakenya kwanza ndio wapate huduma za matibabu, na usajili na utoaji wa malipo kwa masharti kupata ama kwa masharti ya kupata huduma za matibabu. Ni taarifa ambayo tunafuatilia baadaye itakuja kwa ukamilifu katika taarifa zetu zingine. Watu watatu wameripotiwa kufariki dunia baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na lori katika eneo la Githioro kwenye barabara ya Nyahururu kuelekea Nakuru. Polisi wa eneo hilo wanasema kuwa mgongano huu ulisababisha kifo cha mama na mwanawe papo hapo, huku kondakta wa matatu hiyo akifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5.
Tukiondoka huko tunaelekea katika kaunti ya Taita Taveta ambapo wakazi wa Jipe katika kaunti hiyo wanaiomba serikali kuingilia kati kuwanusuru kutokana na tetesi za umiliki wa ardhi wanayodai kuwa walipewa na mke wa rais wa kwanza wa taifa hili Bi Margaret Kenyatta na mbunge wa zamani Basil Criticos. Julius Mariki anatuarifu kwa kina kuhusiana na taifa hili.
Jipe niwaulize.
Wakiongozwa na mbunge wa Taveta John Bwire ambaye ni mmoja wa wakazi wa eneo hilo, wameelezea hofu ya kufurushwa iwapo serikali haitaingilia kati.
Siku chache tumepitia, tumeambiwa tena Basil Criticos na Mama Ngina Kenyatta wanataka tena hii ardhi irudi kwao na wapatiwe title deed na serikali. Sisi tuna wasiwasi sana.
Mimi ndio msichana wa kijiji hichi wa kwanza. Nitaenda wapi? Tunaomba Mheshimiwa Bwana Ruto usikilize kilio chetu, utusaidie, tunateseka. Tutaenda wapi na watoto? Niko na wajukuu, niko na vitukuu, vingine havikupata mabwana, vimejaa hapo ndani.
Hata hivyo, wameomba kupewa hati miliki za ardhi hiyo ambayo wamedai kwenda kotini kutetea umiliki huo.
Tunaomba umpelekee Mheshimiwa Rais hizi stakabadhi ambazo tuko nazo, aende ahakikishe watu hawa wa Jipe wamepewa ardhi yao. Ama watu wa Jipe mnasemaje?
Wakati huo huo, wamemkabidhi naibu kamishna wa kaunti katika eneo la Taveta stakabadhi zinazoonyesha walivyopewa ardhi hiyo na wawili hao.
Ni kweli vile mnasema kwamba hii ni jambo ambalo tumeonea kwa media kwamba iko watu ambao wameenda kotini, na ndio sitaki tuseme mengi kwa sababu ni jambo ambalo liko kotini. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali iko inawashikilia, inasikia kilio chenu, na niwahakikishie kwamba haki itatendeka.
Hivi karibuni kumeshuhudiwa wakazi wa Msambweni eneo bunge la Voi, jambo ambalo limewatia hofu ya kufurushwa iwapo swala hili halitashughulikiwa. Julius Mariki Mwakibo, TV47, Taita Taveta.
Na bila shaka ni ardhi waliopewa naye mama wa taifa wa kwanza wa taifa hili ambaye ni Bi Mama Ngina Kenyatta, sio Bi Margaret Kenyatta. Lakini tukiondoka huko, chama cha mawakili nchini LSK tawi la Malindi kimepinga vikali mazungumzo baina ya Rais William Ruto na ye Jaji Mkuu Martha Koome kwa kile wanasema ni kinyume cha sheria. Wakiongozwa na ye Conrad Atiang, wanasema kuwa mazungumzo hayo yatakuwa yametia idara ya mahakama najisi, kwani tayari wananchi hawatakuwa wanaweza kuamini idara yenyewe endapo mazungumzo hayo yatakuwepo. Chama hicho kikiomba mahakama kuendelea kusalia kidete, kwani wataunga mkono kila hatua.
We want to discourage this form of dialogue that is being called by the Chief Justice and the President of the Republic, and say that as a society, we do not appreciate a negotiation of judicial functions. As a society, we say that the law exists to administer judicial function, and we encourage both the Chief Justice and the judges that work under the judiciary to follow the law, and when they so do, the Law Society will support them. I want to say this, that as a society and as a branch, we continue to condemn the systematic attacks by the executive and the legislature on the judiciary and the performance of judicial function by judges. We want to remind the executive and the president in particular, and the members of the legislature that allied to that regime, that the conduct and their intention to casually treat court orders the way they do is risking us rendering the republic into a state of lawlessness and a state of anarchy.
Namna kwingineko ni kuwa wafanyakazi wa ulinzi wa kibinafsi kupitia muungano wao wa KNP SWU umewataka wafanyikazi kuidhinisha ama ambao ni wafanyakazi kuidhinisha malipo ya shilingi 30,000 kama ilivyopendekezwa na mamlaka Hiyo. Katibu mkuu wa muungano huo amesisitiza hayo yanajiri siku moja baada ya kuwasilishwa kwa kesi mahakamani na mmoja wa shirika la utoaji huduma linzi kama shilingi 30 ndizo shilingi bora. Ni swala ambalo mahakama itakuwa ikiamurisha, kumaanisha kwamba hatua hii itatoa nafasi kuidhinishwa kwa malipo hayo, Andabwa akishinikiza kuwepo kwa ushirikiano kati ya washikadau katika ulinzi kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo na pia mishahara inayostahili.
The reforms agenda in the private security for the benefit of number one is the government, number two, the workers, number three, the employers or the investors, to create what we call an equal playing ground for all investors. Fazul should not be blamed. The people who should be blamed are the parliamentarians who threw all the regulations out of the parliament without actually addressing or putting in mind whatever now is happening. All institutions of the government must lead by example. They must begin complying with their own law, because the law is Kenyan law. You cannot be giving a law and when the same government does not respect its own law. Therefore, I want to beseech the government institutions, those are universities and public, let them lead by example, by complying with the government minimum requirement, by complying with their own law, protecting their own workers, so as to give a lead and give away, as an open letter for the rest to follow.
Namna takriban wiki moja baada ya polisi kunasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4 katika mji wa Nanyuki, maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyahururu wamenasa bangi nyingine yenye dhamana ya shilingi elfu, sio elfu bali shilingi milioni 30. Kulingana na kamishna wa kaunti ndogo ya Nyahururu Ann Mtema, walifika katika eneo hilo baada ya kujulishwa na umma, ambapo polisi walilazimika kufanya operesheni kunasa bangi hiyo. Mitema anasema kwamba polisi wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanakamata mmiliki wa kontena yenyewe. Aidha, polisi wametoa onyo kali kwa walanguzi wa mihadarati.
60 and a half bags of 100 kg each of cannabis sativa, commonly known as bangi. It's a mix of seeds and brooms of street value 30 million. I want to congratulate the members of the public who gave us a tip that we have managed to come and get this. This stuff is a bad stuff that really is destroying the members of the public, especially the youths. You can see this area. This is in Iwamiti location, Kagumo A village, which is just near to the University of Laikipia. So you can see the staff maybe is targeting university students as they have opened.
Nishtua sana, lakini ninasema asanti kwa maofisa wetu wa polisi na wazidi kung'ang'ana kabisa na kutilia morali ili waweze kutumalizia hii bangi katika area hii, kwa ajili hata imeharibu watoto wengi. Mzazi anajikakamua kupeleka mtoto katika shule, ili hali mwingine ni kuharibu tu, anatuharibia watoto. Kuleta hii bangi katika area hii sasa, hii ni kuoneshana kuna wavutaji bangi katika area hii yenye bado hatujajua, kwa ajili ukiona ikiletwa mahali hapa ni kusema pia wauzaji wako katika area hii. Lakini tunaomba pia waofisa wa polisi wazidi kujikakamua ili wawinde pia wenye walikuwa wameleta hii bangi katika area hii.
Kwingineko ni kuwa ni afueni kwa zaidi ya vituo 146 vya umma vya afya katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua shehena ya dawa inayogharimu shilingi milioni 46. Dawa hizo zilisambazwa na shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA na zinalenga kukidhi tatizo la ukosefu wa dawa katika vituo vya afya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ambaye ni Andrew Juma.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kwa mara nyingine inaendelea kuboresha huduma za afya katika kaunti hii, leo hii ikizindua shehena ya dawa ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 46. Dawa hizo zinalengwa kupelekwa katika vituo vya afya ambavyo ni vya umma zaidi ya 146. Na sasa hebu tu tuweze kusikia naibu wa gavana Robert Komole ambaye aliongoza zoezi hili katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria alikuwa anazungumziaje hatua hiyo.
Ukiangalia hizi malori, hii ni dawa ambazo zitawekwa hapa KCRH, Kapenguria Referral Hospital, na zingine zitaenda kwa madispensaries kule vijijini. Kwa hivyo ni dawa ambazo zitaweza kuwa kusustain hizo mazahanati zetu. Na mimi nashukuru pia waziri ambaye anaondoka na chief officer wake Nelly Soprin, kwa sababu wameweza kuhakikisha kwamba walikwamua hii idara ya afya kutoka mahali pabaya ambapo ilikuwa hapo awali, na wameweza kuleta hii idara kuweza kuwa katika nambari nzuri katika Kenya mzima, kwa sababu nafikiri ilikuwa ni namba 2, namba 1 katika Kenya mzima. Lakini kwa ile serikali nyingine nafikiri hatukuwa tunaongelea mambo ya health kwa sababu ilikuwa ni pahali pabaya. Watu wetu walikuwa wanaenda Trans Nzoia, walikuwa wanaenda Eldoret. Lakini waziri wetu na chief officer wake waliweza kuhakikisha kwamba wanajua ile kazi wanafanya na kuweza kufanya serikali hii ama governor wetu akuwe proud kwa sababu ya ile kazi yao wanafanya.
Aliyekuwa waziri wa afya Bi Clare Paklea ambaye sasa amehamishwa kutoka kwa wizara hiyo, pia aliweza kutoa wosia kwa wakazi na kusema kwamba itakuwa ni bora iwapo watakumbatia dawa hizo kama njia moja ya kujilinda kutokana na magonjwa ambayo huenda yakasababisha changamoto mbalimbali maishani.
Wananchi, tafadhali, dawa zetu zinakuja katika zahanati zetu. Tuchunge dawa zetu, tukue macho, tuende pale tutumie dawa kama unatakana kutumia, na kama utakani kutumia usipatikane na dawa tafadhali, kwa sababu dawa pia iko na madhara zake. Tuchunge dawa zetu, haya ni mali zetu, ni rasilimali zetu. Tusipokuwa macho si mzuri. Kaunti inatumia pesa mingi, 46 million ingekuwa imejenga kitu ingine kubwa sana.
So mawaidha yangu kwa wananchi ni ya kwamba hii dawa ni yenu na responsibility ya kuchunga bado ni yenu. Kwa dispensaries tumeweka kamiti ya kureceive dawa, na kama facility in charge lazima akuwe ndani na kukuwe na mtu mmoja wa kurepresent community kuhakikisha ya kwamba dawa imekuja. So ikishafika kwa facility ni jukumu ya mwananchi na mwenye facility wa make sure that hii dawa ya junior quarter mzima inafaa it last Januari mpaka mwezi wa 4.
Andrew Juma, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Andre Juma kwa taarifa hiyo. Na siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Trans Nzoia, mbunge wa Saboti Caleb Amisi amejitokeza kumtaka Rais William Ruto kutoingilia utendakazi wa mahakama, kwani anasema kuna hitilafiana zaidi na vitengo vya sheria na zaidi utendakazi humu nchini. Akihutubia ama akihutubu katika wadi ya Matisi eneo bunge la Saboti, Amisi ameelezea hofu ya serikali kuhitilafiana na utendakazi wa mahakama, huku akimtaka Rais William Ruto kukoma kuingilia.
Huwezi kuwa wewe ni rais na unapigana na mahakama. Hapo ndio unarudisha nchi katika hatari, si ndio hiyo? Mahakama iko independent, parliament iko independent, executive ambayo rais ndio kiongozi iko independent. Watu waliunda demokrasia, hawakuwa wajinga kutengeneza three arms of government to check each other. So when we see the president trying to threaten the judiciary, as a country we must wake up. Hata hii Saboti inajulikana kukuwa na viongozi hatari sana.